Kama ambavyo niliwaambia nimekuja Mbeya, hii inaitwa Nzovwe Tour, hili ndo soko kuu hapa Nzovwe. Na baada ya kufika nimepokelewa na wakongwe wa soko. Kwa hiyo wamenileta sehemu moja panaitwa Hoteli Simama. Yaani unakula huku ukiwa umesimama. Hebu bwana, karibu ndugu yangu. Ni karibu sana, unieleze hapa Hoteli Simama ni nini kinafanyika.
Asante kwa kunipa nafasi hii. Hapa ndio hoteli Simama. Hapa kila kitu unapata kama unavyoona, yani hapa ndio unakula nyama kwa kusimama, nyama nzuri ambayo nyama yani nyama inayotambulika katika nchi ya Tanzania.
Ndio?
Nyama nzuri kabisa yani hapa ukija yani hapo unapata, angalia hata watu yani wanavyochangamkia. Hapa na wauzaji hapa, kama unamuona yule aliyevaa nani t-shirt ya Simba pale ndio muuzaji mwenyewe hapa, ndio bosi mwenyewe wa hoteli Simama. Kama unavyoona wengine hapo wote hapo naona washiriki hapo wanaocheza cheza bao hapa kidogo. Wanacheza cheza hapa bao. Kwa hiyo jamani,
Basi hawa mimi nakushukuru sana. Kama ambavyo wamesema hapa ni Hoteli Simama. Kwa hiyo sifa kubwa ya hapa ni kula ukiwa umesimama. Na sisi ndicho tutakachofanya. Blaza, nyama bei gani bwana?
500 tu.
500. Kwa nini hapa mnapaita Hoteli Simama?
Yaani hapo unakula unatembea.
Unakula huku unatembea. Na ndizi moja ni bei gani?
300 tu.
300. Kwa hiyo mbili inakuwa 500.
500.
Hapa ni Hoteli Simama na tumeambiwa hapa ndo sehemu yenye nyama nzuri Nzovwe nzima. Na sisi lazima tule. Si ndivyo? Si ndivyo? Kwa hiyo ambazo hapa zimeiva ndo ziko wapi? Ndo hizi hapa. Hatuwezi ukawa maneno matupu. Director, nafikiri utakula msimamo kwa sababu huko nyuma ya kamera hii ni Hoteli Simama. Pana pilipili pia, tuone pilipili hiyo. Ipi? Hii ndo ya mchuzi mchuzi. Okay. Hapa ndo Hoteli Simama. Basi tutaanza tujaribu kwa nini inaitwa Hoteli Simama. Mimi ndizi silagi, eh? Ni hatari sana. Ni hatari mno. Ni nyama nzuri sana. Na hiki ndicho kinachofanyika hapa kwenye Nzovwe Tour. Kwa hiyo ni kula kuchanganyikiwa. Huyu ni Yakini Mwaluwembe. Anakula ndani ya hoteli Simama. Kwa sababu anakula ndani ya hoteli Simama. Hapo umebeba nini na nini?
Hapa nimebeba vitu vya nyumbani.
Wewe nyumbani. Sawa.
Kama mnavyoniona
Basi tunashukuru sana jamani, karibuni sana hapa hoteli Simama. Ni ukishuka tu soko la Nzovwe mkono wako, ina maana ukikaa hivi mkono wako wa kulia kwenye mti mkubwa hapa utakutana na nyama hizi tamu. Na huku ndizi ni shilingi 200, 250. Ngoma Dar es Salaam niliwaambia sitakula chochote, nitakuja kula nyumbani. Kama mnavyoona mambo yote. Kwa hiyo siku yetu leo itaishia hapa. Kesho tutaenda kuzunguka kwa wauza samaki. Niwaoneshe ambako mama alikuwa anasema kanunua na panga nyingi. Nitaonesha kesho. Karibuni sana. Asante sana director wangu bwana Prince Mbamba nyuma ya kamera. Pia tunawashukuru sana TS Studio kwa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mungu awabariki sana, tuonane kesho. Huu ni usiku sasa. Bye.